Bado tuna mengi sana ya kuzungumza. Mambo ni mengi, vitu ni vingi, kwenye siasa kunaendelea kuchangamka. Wiki yenyewe siasa kuanza kupanda mlima ndo hii hapa, si ndio mchungu eh?
Kabisa kabisa kabisa.
Vyama vya siasa vinaendelea kujitanabaisha uelekeo wake, nini watafanya, nini hawatafanya. Ukiangalia ACT Wazalendo wana wenye kuchukua fomu wanachukua, vyama vingine CHAUMMA wenye kuchukua fomu wanachukua, na vyama vingine vyote wanaochukua fomu za kugombea ubunge, wale urais tayari walishamalizana eh. Wale wabunge na wao tayari watu wanachukua fomu na mambo yanakwenda vizuri, na vyama sasa vinajiandaa namna ambavyo vitatumbukia katika kampeni. Itakuwa ni hatari kabisa. Hivi kampeni za mwaka huu unazitazamaje kwanza? Zitakuwa kampeni za aina gani? Watu waga wana predict. Wachambuzi mnaona kampeni za mshike mshike, hoja kwa hoja, prukshani na nini, mnaziona kampeni za aina gani? Tujiandae sisi wananchi.
Yes, kwanza ni kwamba mwaka huu tunaenda kushuhudia uchaguzi tofauti kwa sababu ya mazingira ya kisiasa. Unajua tangu uchaguzi kwa mfano mwaka 2010 na uchaguzi mwaka 2015 na uchaguzi mwaka 2020 ulikuwa umetengeneza na ulikuwa unaongozwa na vyama viwili vya ushindani, kwa maana kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Mapinduzi. Kutazama kipindi kile hayati Mheshimiwa Lowassa, hayati Magufuli 2020, hayati Mheshimiwa Magufuli na Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa mwaka 2025 nafikiri kwamba tunaenda kushuhudia na kwenda kuexperience kitu cha tofauti zaidi katika siasa yetu ya Tanzania, kwa sababu kuna vyama ambavyo vilikuwa vinaongozwa ungwe na harakati za upinzani dhidi ya chama tawala, kwa hiyo venyewe sio sehemu ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia ambapo harakati za upinzani zitaenda kuongozwa na chama cha ACT Wazalendo na chama cha CHAUMMA. Na kimsingi ni kwamba naweza kusema kwamba huu ni wakati wa chama cha CHAUMMA na chama cha ACT Wazalendo kuweza kuonyesha exposure yao, kwa sababu kisa ukitazama mwaka 2015 hatukuweza kuona chama kwa mfano cha ACT Wazalendo kuweza kung'ara, kwa sababu kulikuwa kuna ushindani mkali sana kati ya Chadema kipindi kile chini ya mwamvuli wa Ukawa na Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile tazama mwaka 2020 napo haukiona ACT Wazalendo katika ile minyukano mikubwa ya kisiasa. Kwa safari hii naweza kusema kwamba Mheshimiwa Mpina atakuwa anaongoza ile gurudumu la harakati za upinzani dhidi ya chama tawala. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia uchaguzi tofauti, tunaenda kushuhudia uchaguzi ambao kuna vyama ambao vilikuwa vinafanya uzoefu wake wa kisiasa, sasa hivi itakuwa sio sehemu ya harakati za kisiasa. Kwa hiyo vyama vingine vipya ambao ukivitazama vimeanzishwa mwaka 2013, mwaka 2014 vinaenda kuongoza harakati za uchaguzi dhidi ya Chama cha Mapinduzi.
Wakati tunazungumza hayo, chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA nao pia wametangaza kwamba uelekeo wao wa siasa, lakini wao wamejieleza tu kwamba kwa Zanzibar hawatasimamisha mgombea kwenye kiti cha urais. Wameeleza namna ambavyo wamejipanga huku Tanzania bara, yaani huku Tanzania, sio Tanzania bara, Tanzania wameshamtaja mgombea wao Salum Mwalimu.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Zanzibar, jana akizungumza na vyombo vya habari, Kigaila ameeleza kwamba huko sisi hatutamsimamisha mgombea yoyote. Natamani tumsikize Kigaila kidogo, afu tunarudi hapa.
Sawa.
Haswa kuweza kushika nafasi ya ubunge lazima awe nazo sifa za kikatiba ambazo kimsingi ni 5 au 6. Awe Mtanzania, awe mwanachama wa chama cha siasa akiwa mwanachama wa CHAUMMA, awe anajua kusoma na kuandika, awe ni mtu ambaye amefikisha miaka 21 au zaidi, awe ni mtu ambaye hajahukumiwa kosa la utovu wa uaminifu kwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 kwa miaka 5 ya hivi karibuni na kadhalika. Hizo ndo sifa za msingi. Lakini kwenye CHAUMMA sisi tunataka awe ni mtu mwenye tabia inayoaminika, mtu anayeelewa sera za CHAUMMA na anaikubali ilani ya CHAUMMA na anaweza kuiuza.
Lakini awe ni mtu anayekubalika na jamii, jamii inamkubali kwamba unapotaka kuwa mbunge unataka kuwawakilisha jimbo zima, uende Dodoma kwenye bunge kwa niaba yao, ukaisimamia serikali iweze kutenda haki, ukaisimamia serikali iweze kusimamia kwa haki rasilimali za nchi hii, isitoe maendeleo kwa wote. Kwa hiyo nataka mtu ambaye anaweza anakubalika na watu. Kwa hiyo ni sifa mojawapo. Kwa hiyo viko vigezo vingi tunatumia, na ndio maana kuna sehemu ilikuwa anagombea watu zaidi ya mmoja, tumeteua mmoja, wengine tumewaacha kwa sababu tunaangalia kati ya wakiwa zaidi ya mmoja ni yupi mwenye vigezo vingi kuliko wenzake ambao anaweza kufanya nini, kuchagulika. Kwa hiyo sifa za kawaida ni hizo. Lakini swala la urais wa Zanzibar linakuweje? Tumekubaliana, maanake swala la urais wa Zanzibar, unakumbuka kwenye mkutano mkuu liliachwa kwenye kamati kuu. Kwa hiyo tumekaa kwenye kamati kuu, tumekubaliana kwamba tusiwe na mgombea upande wa Zanzibar wa urais. Tumekubaliana leo, tumekaa hapa tumekubaliana kwamba tusiwe naye kwa sababu za kimkakati tu, kwamba tunahitaji, tunao wagombea kwenye sifa, lakini tunataka kuwekeza nguvu zetu mahali ambapo CHAUMMA italeta impact kubwa. Italeta impact kubwa. Kwa hiyo tumeamua tuwekeze nguvu zetu kimkakati. Yeah. Kwa hiyo liko namna hiyo.
Haya, Kigaila huyo akieleza namna ambavyo wao kama chama wameona, kama anavyosema naibu katibu mkuu wa chama hicho Kigaila, kwamba wameona nguvu iwekezwe kwenye kwa mgombea Salum Mwalimu Tanzania. Ehe.
Na sio tu nguvu iwekezwe kwa mgombea, unasema wameona sababu za kimkakati. Kwa hiyo kama chama wamekaa, wametathmini, wamefanya evaluation, wameangalia mazingira ya kisiasa, ukuaji wao wa chama, namna gani sasa katika nguvu yao waweze kuwekeza mazingira yao wapi. Na nafikiri kisa ni kwamba nao sasa hivi CHAUMMA tunaenda kuexperience uchaguzi wa tofauti ndani ya chama chao. Unajua ukiwatazama CHAUMMA ile ya mzee Hashim Rungwe mwaka 2015 na CHAUMMA mwaka 2020, utaona kabisa kwamba ni CHAUMMA tofauti ya mwaka 2025, kwa sababu imepata viongozi wapya ambao wana uzoefu tofauti, imepata viongozi wapya ambao walikuwa wanaongoza harakati ndani ya Chadema, kwa wameingia katika CHAUMMA. Na moja ya sifa kubwa katika taasisi, unapopata viongozi ambao wana historia, uzoefu na exposure tofauti, wanaweza kusaidia kuja kuleta mbinu, mikakati, uzoefu, hata tunasema ile tija, tunasema competitive advantage katika chama husika. Kwa hiyo angalia namna ambavyo sasa hivi CHAUMMA inavyoenenda. Yaani angalia mikakati yao ukirudi nyuma 2015 kuna uchaguzi wao kwanza na mwaka 2020. Ni tofauti kabisa hata mwaka 2025. Wameweza kusimamisha wagombea nchi nzima, wanakuja mikakati kwamba sasa hivi wanatakiwa waweze kuweka nguvu zaidi Zanzibar, kuna kuweka nguvu zaidi Tanzania bara. Lakini tazama, angalia aina ya wagombea ambao kimsingi wamewasimamisha. Unamzungumzia Salum Mwalimu ambaye alikuwa ni mgombea urais, makamu mgombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2020 chini ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Unamzungumzia kwa mfano Devota Minja, mwanasiasa mashuhuri katika chama cha Chadema. Kwa sasa wao ukitazama wamekuwa sasa wanakuja na uzoefu tofauti. Sasa namna gani sasa kama wao wanaweza kujipanga katika mtandao, kuweza kukikuza chama, kuweza kuhakikisha kwamba chama chao kinaweza kukua, kwa sababu unaposhiriki na uchaguzi unasaidia chama chao kuweza kujulikana, kukua na kuweza kuuza ilani au sera za chama husika. Kwa hiyo sasa hivi vile vile CHAUMMA itakuwa inaingia kwenye phase nyingine ya kisiasa. Tunaweza kuona kwamba ile political development, unaona kwamba ukomavu na ukuaji wa kisiasa ndani ya CHAUMMA utakuwa na uzoefu tofauti ukiacha mwaka 2015 na mwaka 2020.
Kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi, vyama vyote ni sawa. Vyama vyote 18 ambavyo vinashiriki kwenye uchaguzi huu ni sawa, lakini tuna experience kwa chaguzi zilizopita huwa kunakuwa kuna vyama vichache ambavyo vinakuwa zinaonyesha
Vinachuana.
siasa za majukwaa, na hiyo sio dhambi, wakati mwingine ni muscles za kiuchumi, kwa sababu kampeni ni hela, ushawishi pia, idadi ya wanachama. Huwezi kulinganisha chama A na B, hiki kina wafuasi milioni fulani, hiki kina wafuasi 800, yani huwezi ukafananisha. Kwa muktadha huo unaviona vyama labda viwili Tutaje viwili ambavyo vitakuwa pengine siasa zake zinaweza zikawa moto kabisa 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 kwenye kampeni hii.
Yes,
Na useme kwa nini umeziona kabla hata hazijaanza.
Yes, cha kwanza ni kwamba kwa namna ambavyo chama cha ACT Wazalendo kilivyompata Mpina, unaona kabisa kwamba tunaweza kwenda kuona kwamba namna gani sasa Mheshimiwa Mpina alivyokuwa anafanya ukosoaji wake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu lazima tufahamu kwamba Mpina ni wanasiasa ambao wamekuwa wakifanya ukosoaji mkubwa kwenye bunge ambalo limeisha juzi. Kwa hiyo yeye kupata nafasi ya kugombania urais kwenye chama cha ACT Wazalendo, maana ni kwamba inaweza kwenda kuipa ACT Wazalendo uzoefu mwingine wa kiuongozi, kwa sababu Mpina ni mwanasiasa wa kitaifa, amekuwa akishughulika zaidi na siasa za kitaifa, na wengi wanamtaja kwamba namna gani sasa anaweza kuichukua ACT Wazalendo kwenda kuikuza kitaasisi, kwa sababu unaweza ukamtumia mwanasiasa kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kushika madaraka au kwenda kukua kitaasisi. Kwa namna gani Mpina anaweza kwenda kuitoa ACT Wazalendo ambapo mwaka 2015 alipata mbunge mmoja, mwaka 2020 alipata wabunge wanne. Namna gani Mpina anaweza kuisaidia ACT Wazalendo kuweza kukua kitaasisi? Na kukua kitaasisi maana ni kwamba cha kwanza kuweza kuongeza ruzuku ya chama. Sawa eh? Lakini vile namna gani kuweza kuongeza idadi ya wabunge ambao ni wawakilishi ndani ya chama. Na tatu, namna gani chama na taswira ya ACT Wazalendo itaweza kukua katika macho ya Watanzania. Vile vile namna gani ambapo ule upinzani ambao ulikuwa mwaka 2015 mwaka 2020 sasa hivi haupo, namna gani Mpina anaweza akachukua ACT Wazalendo na kuweza kuikuza zaidi kitaasisi. Kwa hiyo vile vile chama cha ACT Wazalendo kwa kweli kinaenda ku-experience kitu kipya zaidi kutokana na mazingira ya kisiasa.
Hapo unapozungumza kwenye kusaidiwa, kwa maoni yako na mtazamo wako, nadhani ACT Wazalendo haijamsaidia chochote Mpina, Mpina tu ndo atakisaidia chama cha ACT Wazalendo.
Mnapomchagua mgombea, mnaangalia win-win situation kwamba Mpina ataita nini katika ACT Wazalendo na ACT Wazalendo itaweza ikanufaika vipi na Mpina. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba Mpina ni mwanasiasa wa kitaifa. Sawa eh? Namna gani kama Mpina anaweza kuhakikisha kwamba kuweza kuikuza ACT Wazalendo kitaasisi na taasisi kuna uchaguzi, kwa sababu tunaweza kupima nguvu ya taasisi ya chama kwenye tukio la uchaguzi, namna gani huyo mgombea ameweza kushawishi kundi kubwa la wanasiasa maarufu.
Kitaasisi.
Tumeshuhudia kwa mfano kuna baadhi ya wanasiasa ambao wametoka Chama cha Mapinduzi wameingia chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo sasa kuna watu walinyima fursa kule walipotoka, sasa hivi wanaingia kwenye chama cha ACT Wazalendo. Lakini vile vile namna gani Mheshimiwa Mpina sasa anaweza kuzichukua zile hoja ambazo alikuwa anazipigania kule kwenda kutumia ACT Wazalendo kwa ajili ya kuweza kupigania yale maslahi ambayo kama mwanasiasa alikuwa anayategemea. Lakini vile vile tazama namna ambavyo chama cha ACT Wazalendo kilivyoweza kimejengwa katika mtazamo gani. Ni chama ambacho ukitazama kimekuwa kimejengwa na wanasiasa ambao hawakuridhika kule walipotoka. Kuanzia Zitto Kabwe mwenyewe alitoka Chadema, ukitazama ule mwaka 2014, Mpina mwenyewe ametoka CCM na wanasiasa wengi ambao walitoka CUF wakaingia ACT Wazalendo. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo ukitazama limekuwa likikutanisha wanasiasa ambao cha kwanza hawakuridhishwa kule walipotoka. Sasa namna gani wanaweza kutumia uzoefu tofauti wa vyama vyao kuhakikisha kwamba ACT Wazalendo inakuwa, inakomaa na mwisho wa siku kuongoza katika harakati mbalimbali za kisiasa.
Jukwaa wenyewe sasa, jukwaa la maumivu. Ukiumia njoo. Hakikisha unakuja na jeraha.
Kama hujalizika.
Usije umefurahi, kwetu ni majeraha tu. Chama kilianzishwa kwenye jeraha, kwa hiyo basi hizo ndio siasa. Saa 1:50, yako mengi sana yanaendelea kwenye uga wa siasa. Sisi tunarudi baada ya muda mfupi tu, lakini namuona huyu, ngoja kwanza nimsome kabla sijaondoka. Na kuona Steven Kudaka. Steven Kudaka, huu ni mtazamo wake. Yeye ameshangaa Chaumma kukosa mtiania nadhani kwa Zanzibar. Kama umemsikia vizuri Kigaila, naibu katibu mkuu wa Chaumma, anasema wana watu wenye sifa, lakini kwa sababu zao za kisiasa, namna ambavyo wamepima upepo na namna ambavyo wenyewe kama chama uelekeo wao wamejipima, wameona nguvu wanaelekeza sehemu ambayo wanajua kuna kitu wanaweza wakakipata, na sio kwamba wamekosa watiania. Steven,
Na hiyo sio jambo jipya kwenye siasa zetu.
inatokea mara nyingi watu
Mara nyingi.
Mrema tu alisema hadharani tu kwamba sikiza, mwaka huu kwa nilivyoona chama changu tulivyo, sikiliza, hatusimamishi mgombea.
Aliunga mkono.
Sasa sisi zile nguvu zetu tunaweka kwa mgombea wa chama cha, alisema tu wazi. Kwa hiyo sio chama Chama cha kwanza tena kwa mgombea urais tu upande wa Zanzibar.
Zanzibar.
Vyama vingi tu huwa visimamishi.
Chadema walisema 2020 na muunga Maalim Seif Sharif Hamad.
Yes, kabisa. Kwa hiyo sio Chaumma ndio imeanzia hapa, tusiseme hapo tu, lakini amesema anaiona Chaumma ikifa baada ya uchaguzi. Maskini wewe, mbona umeanza kukichulia chama cha watu? Huyu ni Steven Kudaka na mtazamo wake, yeye anaona kitakuwa ni chama ambacho kitaondoka. Ana haki ya kusema hivi mtazamo wake, kwa sababu viko vyama ambavyo huwa vinatokea wapi kwenye uchaguzi wa vinaondoka, huvikuti ground kwenye siasa zile za mwendelezo. Ndio maana mara nyingi utakuta tu kuna vyama vitatu viko kichwani. ACT imepambana, imesimama, utaikumbuka Chadema, utakumbuka Chama cha Mapinduzi CCM. Baada ya hapo utasikia vyama vingine ikitokea mgogoro wanagombania mali za chama, wenyekiti ndani ya chama ndio utawasikia. Unaiona Chaumma ikitoweka baada ya uchaguzi kama ambavyo Kudaka anaona?
Sidhani, kwa sababu Chaumma sasa hivi imepata wanasiasa ambao waliweza kuijenga Chadema. Kwa hiyo nafikiri kwamba kwa uzoefu wao na historia yao wataweza kuisaidia Chaumma vile vile kuweza kukua kama pale ambapo Chadema ilipofika. Kwa sababu ukitazama kwa mfano kina Kigaila, wanasiasa ambao wametumia muda mrefu sana katika chama cha Chadema. Kwa hiyo wameweza kukisaidia kuweza kuikuza Chadema. Kwa hiyo nafikiri kwamba tusitabiri, lazima tuweze kuwapa muda kuna kipindi cha siasa, namna ambavyo wao kama chama watakavyoweza kupanga mikakati yao kuelekea katika uchaguzi, namna ambavyo kama wanachama wapya ambao wameingia wanaweza kutumia uzoefu wao mwingine kuja kuikuza taasisi na kuweza kukua kitaasisi. Kwa hiyo kusema kwamba Chaumma itafika wapi au itatoika vipi, nafikiri kwamba lazima tuweze kuwapa muda, namna gani wataweza kufanikiwa kuna uchaguzi, namna gani wataweza kukuza chama chao, namna gani wataweza kuvutia wanasiasa wengine kuja kwenye chama chao.
Bila shaka umejibu. Geoffrey Gumba anasema Chaumma kwa kumsimamisha Salum Mwalimu ametoa mtazamo wake kuwania kutawala Tanzania pekee na kuigawa Zanzibar. Kuna kitu watu hawajakielewa vizuri nadhani kwenye hili. Hakuna Tanzania bila Zanzibar. Je, Salum ataenda kupiga kampeni Zanzibar? Watu wanachosahau kwamba Salum Mwalimu anagombea urais wa Tanzania na Tanzania ndani yake iko Zanzibar. Watu ndio hicho tu kwamba atakuwa ni rais wa anagombea kiti cha urais wa
Na hii ni muhimu kwanza kufahamu kisa. Mgombea wa nafasi ya urais anapotoka sehemu moja ya muungano, makamu wake atatoka katika upande wa pili wa muungano. Kwa hiyo Mheshimiwa Salum Mwalimu ametoka upande mmoja wa muungano, ndio maana makamu wake ametoka upande mwingine wa muungano. Hiyo sisi ni katika sheria zetu za tangu uchaguzi wa mwaka 95, kwa mabadiliko yale ya kuingia katika mfumo wa vyama vingi, uliweka sheria kabisa kwamba mtu ambaye anatoka upande mmoja wa muungano, mgombea wake urais anatoka upande mwingine wa muungano. Ndio maana kuna vyama vyote vikitazama, kuna mgombea anatoka upande mmoja muungano, mwingine anatoka upande mwingine wa muungano. Sasa namna gani kuweza kufikia hiyo ajenda nafikiri ni jambo lingine.
Haya, huyo ni Gumba. Bila shaka Geoffrey amejaribu kuona hicho ambacho amekiona. Na anauliza kwamba ataenda kupiga kampeni Zanzibar, tusubiri tutamuona.
Ataenda kupiga kampeni.
Ya, kwa sababu tayari ameenda kupokelewa na mambo mengine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani kauli ya Kigaila kwamba hawasimamishi mgombea Zanzibar haimaanishi Chaumma haitafanya siasa Zanzibar.
Kwa sababu kuna kura za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio hizo za mgombea wao Salum Mwalimu.
Mgombea Salum Mwalimu.
Sawa, nadhani imekaa vizuri hiyo. Saa 1:55 tunarudi, bado tuna mambo mengi, wewe usitoke. Kaa hapo hapo.
Usitoke.